Ebana, ukaribu ulioko kati ya Zarina Hassan Zari the Boss Lady na Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz unazidi kuwaweka watu njia panda na kuzusha ile hali ya sintofahamu ama ile hali ya kushangaa kutokana na kwamba hakuna mtu anayejua kwamba hawa watu ni kweli wako kwenye mahusiano, wamerudiana, ama ukaribu ulioko ni ile tu ya kwamba ni kwa kuwa wote ni wazazi katika kulea watoto, katika kuhakikisha malezi ya watoto yanakuwa vizuri ama ni vipi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona kuna mabadiliko yanazidi kuongezeka, kwa sababu ilivyokuwa imeanza ni kwamba Diamond tu alikuwa na posti picha za watoto wake, lakini sasa hivi tumepata kuona Zari yuko na ukaribu zaidi hata kwa hawa wakwe zake ambao tunaita ex wakwe sasa, ambao ni wa Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wanatamani ile kujua kabisa, kufahamu ukweli, japokuwa wenyewe wahusika hawajataka kutuweka wazi kwamba hili jambo linakuwa ni namna gani vipi. Huenda wanataka kutuonyesha surprise one day, kwa sababu wameshafahamu kwamba haya mambo ya kuweka vitu public public, mwisho wa siku tunaangukia pua. Kwa hiyo hili tufanye kwa uzuri zaidi, bora tufanye tu tuweke private, tufiche fiche, mwisho wa siku kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye nini, ndipo watu watakapogundua. Ila kusema kweli, na hata wao pia kwa upande wao kuzungumzia haya mambo hawazungumzii kabisa, kwa sababu Zari kuna posti fulani shabiki fulani alishawahi kumuuliza, je, uko na mahusiano na Simba au umerudiana na Simba? Kaandika no, yani ile big no, akimaanisha kwamba hayuko kwenye mahusiano na huyo baba wa watoto wake. Na maana ukaribu uliopo ni katika tu kuhakikisha watoto wanapata malezi bora, malezi bora, na watoto wanaendelea kukua vizuri, na baba vile vile anatoa sapoti kwa watoto wake. Lakini ukaribu ambao anaonyesha Zari kwenye familia ya Diamond kipindi hiki cha kati hapa, hata ile hali ati ya wale watoto kupiga wa video call, yani vile anapiga video call wale watoto wanapata kuongea na bibi yao. Tumepata kuona video call wale watoto wanaongea na Mama Dangote. Lakini haitoshi, juzi hapa kwenye birthday ya Uncle Shamte, Zari alipiga video call akawaimbisha watoto Tiffah na Nillan wimbo wa birthday kwa babu yao huyu Uncle Shamte. Lakini video mbalimbali pia Tiffah akicheza nyimbo za Diamond. Hiyo yote ni katika kuweka mazingira ya ukaribu kati ya Zari pamoja na familia hii ya Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema kama kungekuwa na shida yoyote kati ya Diamond pamoja na Zari, basi hata huyu Mama Dangote, kwa jinsi ambavyo tunafahamu tabia zake, wala asingekubali kuweka huo ukaribu baina yao, kwa sababu tumeona kwa maex wengi wa Diamond tumeona yani ni kwamba huu ukaribu kati ya yeye Mama Dangote na hao maex haupo kabisa. Labda love aionyeshe kwa wajukuu zake ambao ni damu ya mtoto wake, lakini kusema kwamba kwa hawa wazazi tumeona kwa Hamisa Mobetto haipo, kwa Tanasha Donna nayo tunaiona haipo, ni mtoto tu ndo anajitahidi kumposti yule mjukuu Nasib, lakini kwa Hamisa Mobetto ndo kabisa hata yule Dylan hapostiwi. Kwa ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba huu karibu kuna kitu ndani yake ambacho sisi hatukifahamu, na mazingira haya yanazidi kutuaminisha kwamba huenda kuna kitu ambacho akipo nyuma ya pazia na soon tutapata kukifahamu, kwa sababu mimi nashangaa hata Juma Lokole anamfagilia sana Zari nowadays. Yani anaongea azifu ni kwamba wana ule ukaribu au wanajua kila kitu kinachoendelea katika hiyo familia. Yani kwamba anajua kabisa kwamba kaka yake ama mdogo wake huyu Nasib ama Diamond yuko na mahusiano na Zari, na ndio maana anamsifia sifia. Utakuta anaposti picha, anafanya nini, unaona kama kwenye birthday party ya Tiffah, Juma Lokole alimposti sana Zari katika muonekano wake ule, unaona, kwa sababu alipendeza sana. Sasa issue kubwa tunaona kabisa kwamba kuna birthday ya Zari hivi karibuni, tarehe 23 mwezi huu hapa anatimiza miaka 40. Sasa watu wanashauri japo basi Diamond aende hata kwenye birthday ya Zari amfanyie hata surprise ya kudhihirisha kwamba anamkubali sana Zari kwa jitihada anazozionyesha. Lakini pia kuna wengine wanahisi huenda Diamond anaweza kafanya kitu katika birthday ya Zari ya mwaka huu hapa, kwa sababu miaka yote hiyo imepita, tumeona Daniela Diamond alikuwa anamfanyia sana birthday, anamfanyia sana party za birthday Zari kipindi kile walivyokuwa pamoja, lakini baada ya kuachana kwa sababu hawakuwa na maelewano mazuri, tumepata kuona kwamba hata ile birthday wishes ama na nini hakuwahi kabisa kuonyesha Diamond. Lakini kwa kuwa sasa hivi wako na usawa, watu Watu wengi wanasema kile ambacho kimejificha basi utakuja kukiona kwenye birthday ya Zari. Kama ya Tiffah imeshindikana kuonekana, lakini tunajua kwamba pesa za birthday ama party zote Diamond alishughulikia. Sasa kubwa zaidi ambalo nahitaji kulizungumzia right now ni kuhusiana na Maimartha. I say huyu mtangazaji wa Nipe Code naye vile anahusiana na mambo ya udakudaku. Of course kuna interview fulani ambayo alifanya na Kerema Story, amezungumzia issue ya Zari pamoja na Diamond na kusema wao ni kwamba wanapika na kupakua, yani vile wanaongea, wana mawasiliano 24 hours in 7 days, yani ni kwamba zile masaa 24 ndani ya siku 7 wao wana mawasiliano sana, wanazungumza sana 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 kiasi cha kwamba yani ni kwamba mpaka Diamond anasema Zari, hebu niache bana, nina kikao au na issue studio naenda kuifanya au naenda production room na vitu vingine kama hivyo. Ni watu ambao wako karibu kuliko vile ambavyo tunafikiria. Jamaa akauliza, na maana Maimartha anataka kutuambia hawa watu wamerudiana? Akasema hey, wewe vipi, mbona unauliza mateke polisi? Mateke polisi ina maana unauliza swali ambalo unajua kabisa jibu lake ni ndio ama ni yes, kwa sababu from nowhere mtu hauwezi ukawa na mawasiliano na mtu kama huyo kwamba muda wote mnawasiliana video call ama masaa 24 yote mnaongea kitu gani? Kama ni issue za watoto tu kwa siku si mnaweza kuongea hata mara moja, tena inaweza kapita hata wiki kama unafahamu kwamba watoto haudaiwi chochote, yani ni kwamba umewatumia pesa za kutosha, unajua kabisa katika huu mwezi zitawakidhi zote, au hii pesa ni ya wiki mbili au wiki moja, na maana unajua kabisa kwamba wiki moja hii wako katika hali nzuri, labda tu ndo Zari apige kumwambia bana mtoto huyu anaumwa ama ni nini. Lakini kama baba, kusema kweli, wale ambao wana take care kwa watoto wao sidhani kama huwa wanawasiliana mara kwa mara, ni baadhi sana. Lakini hii Maimartha ametuambia kwamba Zari anawasiliana na Diamond kila mara na kila muda. Sijui sasa yeye amelipata wapi hili mpaka ametuambia hivi kwamba je, kuna ukweli wake, kuna ukweli ndani yake ama ni vipi, au ameamua tu kutuambia hivi ili katika ile hali ya kuturidhisha, kwa sababu kusema kweli asilimia kubwa ya watu wanapenda sana hii couple ijirudi ama hao watu warudiane. Kuna watu ambao wanataka Zari nanilia Diamond arudiane na Tanasha, lakini kuna watu asilimia kubwa wanatamani Zari arudiane na Diamond ama Diamond arudiane na Zari katika kuhakikisha wanatunza vizuri familia na hata maisha ya ndoa. Na hivi Diamond ametuthibitishia kwamba endapo Mungu akijalia basi hata Idi ya mwaka ujao atakuwa ameshaoa, na yani ni kama tumebakiza miezi michache sana ili tumalize mwaka. Kama unavyojua sikukuu ya Idi huwa ni miezi ya mwanzoni mwanzoni. Sasa watu wanajiuliza, je, ndo huyu Zari ambaye ataolewa tutafanyiwa surprise ama ni vipi? Kwa sababu Diamond sasa hivi sidhani kama ata expose haya mambo ya mahusiano kwenye mitandao ya kijamii sana, kwa sababu anajua kabisa kila analolipanga linakuwa halitimiliziki. Badala yake anaonekana sasa yeye ndo playboy, anaonekana yeye sasa ndo mharibifu kuliko wale wengine ama wale wanawake ambao anakuwa nao kwenye mahusiano. Na ndio maana huenda kuna vitu ambavyo amejibadilisha, yani kutokana na makosa ya nyuma. Alituahidi kwamba kuna Valentine sijui mwaka gani ile atamuoa, atafunga ndoa na Zari, ikapita. Akatuahidi kwenye Valentine sijui mwaka jana mwaka gani sijui kwamba atafunga ndoa na Tanasha, ikapita hola. Kwa hiyo hata hili pia nahisi hataki kutoa ahadi kwa sababu inaweza ikawa ni fake promise, ila anachomwomba Mungu wake ni mambo tu yaende sawa na haya yote ambayo anayaplani basi yaweze kufanyika katika matendo, ili watu waache sasa kumzungumzia in negative way, kwa sababu mtu sio kwamba unapenda hiyo hali kutokea. Sometimes Diamond kusema kweli inabidi tufikirie kwamba yeye ni mtu mzima sawa, unaona, na vitu ambavyo huwa anaviplana anatamani kweli vitimie, ila kuna ile hali tu huwa inatokea mambo yanakuwa yanavurugika, kwa sababu hata yeye pia ni binadamu, sio malaika na vitu vingine kama hivyo, unaona. Sasa leo haya mambo yatakuwa vipi na yataendaje? Je, anayoyasema Maimartha kuhusiana na Zari pamoja na Diamond, huu karibu wao tunaoona sasa hivi si wa bure, na Maimartha ametuthibitishia kwamba hao watu huwa wanazungumza sana kwenye simu. Sasa kama wanazungumza sana kwenye simu, ina maana ni issue ya watoto tu ndio inafanya zungumze sana, au wana mambo yao binafsi ambayo sisi hatuyajui kuhusiana na mahusiano ama ni vipi? Nakupa uhuru basi wa kudrop comment yako, unafikiri nini hapa kinaendelea kati ya wawili hawa? Bana, uta drop comment yako, maoni yako ama mtazamo wako kuhusiana na hii issue. Lakini pia nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, then usiache kubofya hiyo alama ya kengele. Lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Sala ziada nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.